Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari za wasanii na matukio mbalimbali.
Tukijikumbusha kiufupi, hapo zamani watu ambao walikuwa wakiaminiwa hawaamini haswa katika elimu ni jamii ya wafugaji pamoja na wakulima. Lakini ulimwengu wa leo ama karne ya leo, watu wengi sana wameweza kuelimika na wamekuwa wakiamini sana katika elimu ama shule. Wazazi wao wamekuwa wakitamani sana kila mtoto aweze kuelimika na apate elimu, na hii imekuwa ni mfano dhahiri na mfano tosha. Mzee mmoja mwenye miaka 102 mwenye watoto zaidi ya 60 na wajukuu zaidi ya 70 ameweza kufungua shule. Lakini undani wa habari hiyo na taarifa zaidi, Global Publisher wamekuwa sosi, wameweza kutujuza undani wa taarifa hiyo. Mzee huyo anafahamika kwa jina la Mashuku Mapi Mukari almaarufu kwa jina la Laiboni, kutoka jamii ya kifugaji, mwenye umri wa miaka 102 na ana wake 8 na ana watoto zaidi ya 60 na wajukuu zaidi ya 70. Amesema kuwa licha ya kuwa na idadi kubwa ya watu nyumbani kwake, ameweza kuishi nao kwa amani bila migongano yoyote ile wala migogoro ya hapa na pale. Lakini mzee huyo maarufu kwa jina la Laiboni, mkazi wa kijiji cha Esilalei wilayani Monduli mkoani Arusha, amesema kuwa amelazimika kufungua shule ambayo itaweza kuwa mkombozi, ambayo imechangiza hamasa ya elimu katika jamii hiyo ya kifugaji ambayo kwa muda mrefu imekuwa nyuma katika masuala ya kielimu. Lakini moja kwa moja akapatikana mwalimu ambaye anafundisha katika shule hiyo, Mwalimu Abeli Langa, ambaye ni mmoja wa walimu katika shule hiyo iliyoanzishwa na Laiboni. Amesema mwitikio wa elimu katika jamii hiyo umeendelea kuwa mkubwa na hii imetokea hamasa kubwa ya elimu kwa jamii hiyo ya kifugaji. Aidha, katika hatua nyingine, familia yake imeanza kufuata na kuabudu imani ya Kikristo na kuachana na baadhi ya imani potofu kama vile ukeketaji, unyanyasaji wa kijinsia na imani zingine ambazo zilikuwa ziko tofauti na jamii nyingi za Kiafrika. Shukrani sana, endelea kutufuatilia moja kwa moja kupitia YouTube channel yetu ya Zaleo TV. Bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali. Mungu ibariki Tanzania, Mungu mbariki mzee huyu kwa kujitoa na kuamini sana katika elimu.